Sawa, magazeti muda wake ndo huu hapa.
Ndio.
Na dakika 11 zimesalia kuweza kutimia 3 kamili za asubuhi, ambapo hapo tunakwenda kuweka koma kwa siku ya leo, lakini tunawakaribisha ndugu zetu kutokea pale Morning Score, watakuwepo pale kwa ajili ya kupeleka baraza mpaka 4 kamili za asubuhi.
Sawa.
Tuenzetu moja kwa moja kwenye magazeti MJ.
Bwana, tuanze na gazeti la Uhuru. Leo ni Ijumaa, lenyewe mara nyingi husema uhuru vijijini.
Ijumaa ni vijijini.
Vijijini. Na wameandika hapa habari yao kubwa kabisa ikisomeka, Cheo asema maandamano sio njia sahihi kutatua changamoto, lakini CCM yasisitiza.
Cheyo.
Huyu ni Cheyo.
Cheo au Macheyo?
Cheyo.
John Cheyo. Mwanasiasa huyu.
Mwanasiasa. Yeye amesema maandamano sio njia sahihi ya kutatua changamoto.
Sawa.
Asema yanaweza kuhatarisha usalama wa Watanzania na mali zao. Jaji Warioba akemea wanaotumwa majukwaa ya dini kueleza siasa. Lakini CCM yasisitiza uhusiano wa kimataifa kuimarisha uchumi na maendeleo ya watu. Habari iko kurasa wa 3. Lakini Biteko watoa agizo Kigoma kuunganishwa gridi ya taifa. Habari iko kurasa ule wa 2. Lakini ukienda ukurasa wa 3, waziri mkuu kumwakilisha Rais Dr. Samia unga 79. Asilimia 75 ya Watanzania wanamiliki simu za mkononi.
Asilimia
75 ya Watanzania wanamiliki simu za mkononi.
kati ya hao Watanzania milioni 60 na
6.
kwa asilimia 70 na
Idadi kubwa sana. 75, 25 tu ndio ime.
Wanamiliki.
kabisa.
Maanake 25 hapo kuna watoto.
Hiyo sasa ndio tutaichukua age ambayo ya watoto ambao hawaruhusiwi kuweza kutumia simu ama kumiliki. To.
Bwana SMZ yaanika mikakati kupunguza umaskini. Gazeti ni Uhuru Vijijini.
Vijijini.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Mikakati kupunguza umaskini.
Umaskini.
Hivi sisi kwetu zinafanyaje? Tuna mkurabita sijui ipo bado.
Mkukuta.
Kukuta tuna TASAF.
Sijui TASAF ndio bado inafanya kazi, lakini Mkurabita, Mkukuta, namna tu ambavyo inajibadili sura yake.
Inageuka geuka fesi zake ile. Kurabita na mkukuta
Sijui. Na hizi zilifanya kazi sana wakati wa Kikwete.
bila shaka ndio ilikuwa time yake.
Mkurabita pamoja na Mkukuta.
Na si ndio wakati huo sasa akiwa na ile slogan yake ya maisha bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo zikaanzishwa hizi ili kuweza kumletea kama mpango wa kupunguza umaskini na kuongeza kipato kwa Watanzania. Ndio kukutana na mkukuta hizo.
Zilifanya kazi eh? Ama ulikuwa bado mdogo?
Acha kunizeesha. Mimi nilikuwa bado mdogo sana.
Umuuliza mwenyekiti atakwambia alikuwa nje ya nchi.
Sisi si ndo wale ambao nyimbo ya kina Aslay ilikuwa inatoka. Ni watoto mliozaliwa wakati wa Jakaya. Ndo sisi sasa.
Mkukuta sikumbuki na kumbuki kwa nafanyaje kazi.
Ndo sisi sasa sisi ndo kizazi cha mkurabita na mkukuta.
Ila nilikuwa naisikia sikia.
Mkukuta.
Kwa hiyo sisi wazazi wetu walikuwa wanafanya kazi kwenye
Tena bora hata mkukuta nilikuwa nasikia sikia, ila mkurabita.
Na ilikuwa inatoka mpaka mashuleni maswali yake.
bila shaka.
Mkurabita ni nini? Eleza kirefu cha mkukuta. Maswali yake mimi nilifanya shuleni maswali yake.
Okay.
Mkukuta kidogo kwenye kwa nakutana nayo.
Lakini ukuelewa ni nini?
Lakini pia naelewa tu mkukuta. Na uona unafanyaje kazi?
Mkukuta.
Haya, Zanzibar wenyewe wamekuja nao mpango wa
Kupunguza umaskini.
Punguzo umaskini.
kupunguza umaskini.
Hivi kwa kifupi hapo unaweza kuweka nini?
Kwa Zanzibar.
Inategemea wameuhitaji jina lake. Unajua kimombo kinatumika sana siku hizi. Au utahitaji, au utaita mkuza.
Mikakati ya kupunguza umaskini. Mkuu.
Mkuza.
Inawezekana.
Mpango wa kupunguza umaskini Zanzibar.
Zanzibar.
Inawezekana.
Hiyo ni yenu sasa.
Tumewazua.
Bwana, jamvi la habari, Kigoma kuingizwa kwenye gridi kabla ya mwaka 2025. Dr. Biteko ataka TANESCO kuongeza kasi ya utekelezaji miradi ya umeme wa gridi, aagiza majenereta ya umeme wa mafuta Kigoma kuzima mwishoni mwa mwaka 2024.
Do.
azindua ujenzi mradi wa umeme Malagarasi megawati 49.5, atoa neno kuhusu uchaguzi serikali za mitaa. Habari hii iko ukurasa wa 4.
Hivyo ulikuwa umesalia mkoa mmoja, Ulikuwa umesalia Kigoma.
Kigoma,
Nafikiri ni Kigoma alikuwa amesema.
Maana Ruvuma tayari walishajikwamua.
Kigoma.
Rukwa walishajikwamua.
Walishatoka pia huko.
Ni mikoa ambayo tayari kama mitatu minne kwenye upande huo wa kusini, na unajua kusini ndio ilikuwa imesalia tu hiyo, pamoja na hiyo ambayo upo maeneo ya kusini huko ya magharibi Kigoma.
Walishatoka.
Sasa zamu yao sasa
Kujiondoa kwenye.
kujiondoa kwenye matumizi ya majenereta hayo. Kumbusha bwana, nishatumia huo umeme bwana. Ruvuma hiyo niliikuta hiyo.
Mimi nimeutumia mpaka majuzi tu 2010 na nafikiri 14, 15 nimeutumia Mtwara.
Okay. Unaona fika sometimes mzee ni kama umeme fulani hivi wa nyumba zenye wapangaji wengi wana tuzime afu jioni tutawasha.
Alafu kilichokuwa kinanishangaza mimi wakati ule wa mgao wa umeme na wenyewe ulikuwepo.
Na wenyewe walikuwepo kwenye mgao
Sasa unajiuliza sasa kuna mahusiano gani ile gridi ya taifa kule kwenye mgao wa umeme na generator hizi
na hizi generator. Si ndio kipindi hicho labda IPTL hivi ilikuwa bado inafanya kazi
IPTL?
2014.
Ndio.
Ndio si sasa ndio walikuwa wasambazaji wa hayo mafuta. Kwa hiyo huenda walikuwa wanaamua kutumia pia.
Kwenye changamoto hizo za mafuta. Kwa sababu na mgao wake ulikuwa sio masiala.
Na sio mchezo. Ndio maana nakwambia hiyo issue ambayo ilikuwa wakati nipo Ruvuma kuta hiyo.
Mnaweza mkakosa hata siku 3 4.
Yaani kidogo angalau nafuu ambao tulikuwa tuko Songea mjini hapo maeneo ya Mateka Mateka hiyo mpaka unaenda si Maji Maji huko. Kidogo mnaweza mkapata pata. Lakini ule ndo wa kusubiri mchana kutwa msichaji simu. Ila usiku mnakuja kutumia kama mwanga. Lakini usiku unaweza kuamka saa 9 au saa 8 wameshachukua tena.
Haupo.
Wamesha stop. Mnakuja kurudishiwa tena jioni ya kesho yake.
Jioni.
Kwa mgao fulani hivi ambao yani unajiona hapa sasa sijui ni nini yani.
Kwa yule ambaye alibahatika kuishi kwenye vijiji vya ujamaa enzi hizo, kulikuwa pia kuna umeme wa majenereta kwenye hivyo vijiji hivyo.
Ndio, kwenye vijiji. Nilikuta sasa hiyo ilikuwa ni mwaka gani ile? Kwa kama mwaka kama sio 2008 2009 nilikuta kijiji kimoja kinaitwa Manda. Kama unaelekea zako barabara ya kutoka pale ukitoka Mpunguzi unaingia unaenda Mwitikira, unafika Nagulo, unaachana nayo ya kwenda Mpwayungu unaingia hivi.
Kwa kuna TANESCO ya majenereta
Sasa kulikuwa kuna mashine ipo hapo. Kwa hiyo kuna nyumba kadhaa walikuwa wamejiunganishia. Ikifika saa 12 jioni mzigo unaunguruma pale. Mpaka saa 6 usiku wanazima. Kwa hiyo walikuwa wanachangishana mafuta.
Mimi nimeiona ilikuwa inafanyika Kongwa Ndurugumi, walikuwa na hayo majenereta Kigwe pale.
Vijiji vijijini huko.
Na mpaka leo kuna maeneo ukifika pale ukiambia nipeleke TANESCO unapelekwa hapo.
Kwa hivi zile zilikuwa ni TANESCO.
Ilikuwa TANESCO.
No.
Na hata ukiangalia usambazaji wake wa umeme, kwa sababu tu miundombinu ilishakuwa ya zamani imekufa, lakini kama ingekuwa bado ina ule ubora, yani ni TANESCO akifika ni kuconnect tu kwenye ile miundombinu iliyokuwepo, shughuli inaendelea.
Miundombinu. No. Tutoke huko bwana.
Sasa generator zile sisi zimeendaga wapi hapo ndo sijui.
Hazikurudishwa na wenye mwanga.
Wapi bwana?
Hazipo kwa hao wenye mwanga.
Wapi bwana?
Ila wewe na wewe ni mbishi. Yaani kama Sonata wewe unakuwaga
Umeenda.
Wapi bwana generator zile bwana?
mbishi wewe. Umeenda kwenye nani zao za mwanga, ofisi za mwanga.
Wapi bwana? Wapi?
Zimehifadhiwa bwana. Elfu hizo kwa nini zisingekuwa zinafungwa kwa maeneo ambayo ni yana uzalishaji mali, viwanda haya ambayo yatakiwa yapigwe mzigo saa 24, kileta hitilafu ya umeme mwingine wa kawaida inawaka huo mzigo.
Ndio nakwambia ziko wapi?
No. Na hilo swali la gumu sasa. Tufanye ziara.
Mfano kama unaposema Ruvuma sijui Songwe huko Mtwara wamezima, lakini yale itakiwa iendelee kufanya kazi.
Ndio, wameshazima kote. Sasa generator zile.
Maana ikitokea kuna yes umeme haupo, si mnatangaza siku 2 3, generator zile zinawaka.
Kwa emergency. Au kama hitilafu ile ambayo ilitokea wakati wa Pasaka ile.
Ndio,
Nchi nzima ikaingia gizani.
generator zinawaka zile
Sasa wale watakiwa wasizime wenyewe, wawepo kwenye shughuli zao kama kawaida.
kama kawaida, zinaendelea.
Hilo wazo hilo. Ndio.
Inawezekana.
Zipigwe service, zinatuliwa, zinatestiwa kila mara, ikileta hitilafu kwenye grid huku maisha mengine na
Watu wanawasha kule chini. Bwana Waziri Mkuu kumwakilisha Rais Dr. Samia mkutano Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Jamvi la Habari wameandika. Lakini Mwananchi wameandika maandamano ya Chadema gumzo, wadau wa siasa wataka yasitishwe, vyama vikae mezani, Warioba akumbusha ya kugomea miswada, Lipumba ahofia machafuko, Mbowe aweka msimamo. Lakini kesho 21.
Ni kesho tarehe 21.
Ndio hiyo nini ya kuwakutanisha kwa ajili ya maombolezo ama hiyo ni nyingine? Naona kama posters zinatembea.
Hiyo itakuwa nyingine hiyo.
Kutokana na maombolezo Septemba 23. Hiyo ni nyingine.
Basi itakuwa ni mpango huo huo.
Lakini 21 ile ndio ile ambayo ilitoka awali.
Ila unakujaje? 21 ndio mwisho ya watu kujiwajibisha au kuwajibishwa.
Yeah.
Lakini wale ambao hawafahamiki walipo, basi kwa masharti yalikuwa yamewekwa na Chadema. Lakini dhamana Boniai yazua mzozo, sababu 8 ndoa nyingi kuvunjika mapema, iko ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi.
Gazeti gani hiyo?
Mwananchi.
Mwananchi. Kesho tutakuja na hizo sababu 8 sasa.
Na kuna bonge moja la mpasuo kwenye lile kopa lile jekundu.
Kwamba hiyo mpasuo ni moja kati ya sababu hizo
Yaani
Yani kwenye habari
8.
lile kopa limewekwa afu limepasuka.
picha likopa lile limepasuka lile. Alafu kuna mama anaelekea kushoto na kuna baba anaelekea kulia.
Kuvunjika.
Bwana wewe.
Mvunjiko wa moyo.
Ndoa imekufa.
Kila mmoja kachukua zake.
Ndoa imekufa. Haipo ndoa tena hapo. Kwa mwenyekiti, sababu 8 ndoa nyingi kuvunjika mapema imo ndani ya gazeti la Mwananchi na ni ukurasa wa 6.
Mbona nisisitiza sana? Mbona nisisitiza? Mimi siko kwenye ndoa bado. Au nianze kujifunza kabla sijaingia?
Ndio uchukue uzoefu hapa.
Au nyinyi wa kwenye ndoa ndo mnahitaji kujua hizo sababu 8 ili muendelee kuwa na bond?
Mimi ndoa yangu haiwezi kuvunjika.
Kuendelea kujifunza kila siku pia ni kuongeza kuongeza weledi, maarifa kukua zaidi.
Sio dhambi.
Na inaposhindikana kabisa sio dhambi.
Kuachana. Mheshimiwa Gwajima alisema.
Sasa kwa nini niingie kwenye mateso?
Kutana wote watu wazima.
Kabisa.
Na yule kaka ulimuona?
Kila mtu ako na meno yake 32.
Umeona yule kaka?
Kuliko nipelekwe pale kupandishwa kizimbani.
Fedheha, fedheha hizo.
Unapita na njia yako.
Kila mtu bwana.
Uliona ile post
Inakupunguzia CV yako kwenye jamii.
Ndio.
Kesho kesho kutwa ukitaka sehemu fulani kwa ajili ya kuweza kuaminika, wewe ushawahi kuingia jinai wewe.
Wewe ulishawahi kuwa na kesi ya jinai.
Mheshimiwa Gwajima alimpost yule kaka ambaye aliachwa siku ya ndoa yake, alikuwa anacheza vizuri. Shughuli ikaendelea. Yaani bibi harusi hajatokea, lakini shughuli ikaendelea. Taratibu zote MC alikuwepo pale na MC, watu walicheza, watu walikunywa, lakini bibi harusi ndo hakutokea. Akasema sasa mimi nitafanyaje?
Mimi acha niendeleze.
Ndio ameamua. Mheshimiwa Gwajima akampongeza, akasema kama mapenzi yameshindikana, kila mtu akule njia yake.
Ndio.
Sio lazima mwanze kutafutana.
Maana ingetoka hapo ingekuwa visa. Nikalipize na nini mambo mengi.
Bwana, kabla humu hujatuambia iliyopo kwenye michezo, leo ni Septemba 20, MJ pamoja na Mwananchi.
Ndio.
Ndio.
Tamasha la kitaifa la utamaduni la mwaka 2024 linafanyika mkoani Ruvuma kule katika mji wa Songea. Inaanza leo Septemba 20 hadi Septemba 23, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa tamasha hilo.
Tamasha la?
Utamaduni kitaifa.
Hii ni kitaifa.
Ni kitaifa, utamaduni kitaifa, na itakuwa lina shughuli mbalimbali kama ile la Kizimkazi nadhani la Zanzibar.
Tunakutana Songea.
Na ile pia litakuwa lina shughuli mbalimbali za kitamaduni ikiwemo maonyesho ya sanaa, muziki, ngoma za asili na michezo ya kitamaduni. Lakini pia kutakuwa kuna maonyesho ya vyakula mbalimbali vya asili na bidhaa za kitamaduni kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Walioenda Kizimkazi pia walisimulia namna gani ilivyokuwa nzuri kwa Mbezi huko kwenye masuala ya kitamaduni ya kiutamaduni.
Kwa hiyo vikundi vyetu vya ngoma kutokea Dodoma hapa vitakuwa kule.
Vitakuwepo. Sababu ile ni la kitaifa. Alafu ni msimu wa 3 unafanyika. Msimu wa 3. Taarifa huna Mwananchi.
Kwanza mimi hata tu leo ndio nimesikia.